Mzazi anataka uwe hivi, na ukiweza kumwaibisha, ukirudi nyumbani anakupiga vibaya sana. Nakwambia hapana, mimi kwa sababu mimi ni mchungaji, itabidi uenende na vile ambavyo ninasema na katika Ukristo huu.
Na hapa Daudi anasema ya kwamba tumtake Bwana kwa nguvu zetu zote, ya kwamba sisi tuwe tunampenda huyu Bwana kwa nguvu yetu yote. Maanake anasema katika kitabu cha Kutoka ya kwamba mtafuteni Bwana kwa roho.
Na tu hao wazazi wetu na mapasta wenzao wasikuwe so hard on us, sababu sisi kitu ya kwanza sisi ni youth, na sisi kama youth, sisi ndasema sisi ni unexploited potential.
Wakati mwingine inatuchosha hata sisi. Kuna hali hiyo inafanya tunajiuliza, kwani sisi hatutaweza kuishi maisha kama watoto wengine.
Kwa kawaida, vijana ni lazima waishi kwa mpangilio fulani, lakini wenzao kutoka familia za wachungaji, hadithi imekuwa ni tofauti. Wiki hii katika Mboni ya TV47 tutaangazia maisha ya watoto wa wachungaji.
Leo tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 ambaye anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Maisha yangu kama mtoto wa mchungaji imekuwa upande mmoja umekuwa mzuri, upande mwingine umekuwa na changamoto mingi sana.
Nataka kuchukua hii opportunity kwanza niongee na all the pastors out there wenye wako na familia nyumbani. Nyumbani ni nyumbani na kanisani it's a different environment. Sababu in my case tangu nimekwambia nimejua nimezaliwa katika nyumba ya mchungaji. Na mimi nitakwambia saa hii tangu nikiwa mdogo kwetu kumeishi kuwa na watu. Tuko a family of seven, of five kids and two parents. Lakini nitakwambia saa hii hatujaika seven kids, seven people kwa nyumba yetu. Ever kumekuwa kuna mama fulani kanisani amelemewa lemewa hivi na mashida zake, atakuja wapi? Atakuja kukaa kwa mchungaji, sababu mchungaji ni he's like their father.
Kwanza kabisa baba yangu yeye ndiye mzazi wangu, yeye ndo amenilea na bado yeye ni mzazi wangu wa kiroho. Kwa hivyo sisi tulikuwa na uhusiano nzuri na tuliweza kufundishwa vizuri, tuliweza kukaa na wao vizuri. Kwa hivyo maisha yangu na wazazi wangu ilinifanya hata mimi pia nitake kuwa mchungaji, kwa sababu maisha yake ilikuwa nzuri na vile aliweza kuiweka ndani yangu ikafanya nitamani pia kuwa mchungaji pasipo kusurutishwa. Kwa hivyo hali yetu ama uhusiano wetu ninaona ya kwamba uliweza kuimarika.
Mfahamu Yesu ni kumpokea. Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 inasema ya kwamba, nitasoma kwa kimombo, inasema if you believe in your heart and no, verse number 10 inasema with the mouth confession is made unto salvation and with the heart we believe unto righteousness. Yeah. So kwa mdomo wako unakiri na unafikia kuokoka, unamkiri huyu Yesu na unafikia kumpokea.
Mimi nilipoanza kuwa kuanzia kidato cha kwanza, kama nilivyosema, nilikuwa nikiketi sana na mamangu mzazi, lakini naweza kuambia kiwazi kwamba mimi sijaipewa mawaidha yoyote kuhusiana na mapenzi. Hatujai keti na mzazi na akaniambia ni hivi na hivi na hivi, dunia ni hivi na hivi na hivi. Ni mimi mwenyewe najijua.
Niseme kwa maoni yangu mimi kutoka nilikuwa mchanga, baba yangu hajaketi na mimi kunieleza mambo ya mapenzi, wala anataka akipusa anakaa namna gani, ama angetaka nioe mtu anakaa namna gani. Lakini kile ambacho najua, mimi nimejua mambo ya mapenzi ni kuwa huku nje tu kwa dunia tu yenyewe. Dunia ndo inanifunza kidogo kidogo tu kuhusu mambo ya mapenzi, na pia Biblia unafuatilia kidogo, unasoma kutoka kwa Paulo na pia Suleimani yule ambaye alikuwa mfalme wa Israeli.
Before utafute mtu kama mimi venye nimeokoka, jambo la kwanza ni mtu lazima akuwe kwa kanisa ama pia akuwe anamjua Mungu. Ndio tusipate sisi wawili kuna venye hatuelewani.
Unaona, tuseme yeye hajaokoka, ye definitely atataka kwenda kwa clubs. Itakuwa vizuri kwake pia kutafuta mpango wa kando, lakini unaona kulingana venye mimi nimelelewa kuna vitu hata sijawahi ona. Sijui mzazi, sijui venye huwa kunaenda baba ya familia akikuja usiku amechelewa ama akikunywa pombe. Kwa hivyo kuna venye tutakorofishana.
Nitatafuta binti ambaye anamfahamu Mungu na anafuata mienendo ya Yesu Kristo na ambaye tabia zake pia zinafuatana na zinaandamana na maagizo ya Yesu.
Ikikuja ni warembo, hii part inakuwa tricky sana sababu hauwezi leta tu anybody kwa nyumba ya pastor. Inaanzia from venye anavaa, venye anaongea. Juu ukileta just anybody, hata yeye personally ana feel haiko comfortable. Kukuwa mtoto wa pastor kwanza kanisani, tuanze na warembo wa kanisani, eh? Unapata mimi kama the preacher's kid, unapata all the attention, but hauwezi reciprocate sababu hauko in that position.
Na nilipotoka kule mashambani kuja huku Nairobi, tuliweza kutana na babangu kanisani. Na nilipokuwa kanisani, nilianza ule ukalimani kutafsiri kutoka lugha ya Kiingereza kuja lugha ya Kiswahili, na hapo ndipo alipojua ya kwamba mtoto wake anakuwa kiroho. Na tulipofika nyumbani, aliweza kuniuliza swali ya kwamba siku hizi unajifanya umeokoka kutushinda. Ilikuwa changamoto ingine kali sana, ambapo niliweza kuhisi moyoni mwangu, na nilipokuwa nataka kurudisha maneno nikaona hapana, huyu ni mzazi, na nikaweza kutulia.
Ni dhahiri kuwa hakuna mshikamano. Kuna mgogoro kati ya wazazi na watoto wao.
Watoa their remains, unapeleka mahali ni safe. Normally mimi ni binadamu kama wewe na wengine, kweli? So uki expect too much from me, na in my position najua mimi ni pastor's kid, nita have ku act out a bit ndio nijaribu kufanya according to what kila mtu ana expect. So mimi ndasema si ukweli ati kwamba watoto wa pastor ni wanafiki. Ni vile society ni ile position society imetuweka. Sababu personally mimi nasema mimi si hypocrite, mi naishi venye napenda. Na sitasema hivyo kumaanisha ati mimi ni mbaya ama kichwa ngumu, but nimekataa society iingie kwa akili yangu, sababu nikiwa kule nyumbani wazazi wanatoka Kahawa West. Kila mtu huko amenijua tangu nikiwa mdogo. Vile nimeenda campus nikarudi na dreadlocks, wameona mtu tofauti kabisa.
Acha niseme ya kwamba kwa sababu kulikuwa na mtindo fulani ungefaa uweze kukaa vile unaambiwa na mambo kama hayo, na mtoto yule angeweza kukaa tu vile akae kama watoto wengine. Unapata ya kwamba angekuwa na tabia ama hali ingine ambayo si sawa, ndio huyo mtu angeweza kukaa vile anafaa kukaa kwa sababu ya standard ama kiwango ambayo amewekewa. Kwa hivyo utapata ya kwamba katika hali ile anajaribu ajifanyishe ama akuwe kama mtoto mwingine ambaye afai kukua hivyo. Kwa hivyo unapata katika hali hiyo ndo unafiki inaingia, kwa sababu kuna kiwango amewekewa.
So hii hairstyle niliiweka 2016 after nime clear high school, nili clear 2014. Na hii hairstyle imeleta tu mashida tu kwetu. More so my dad. My dad, sijui kama ni pastors wote wanakuanga hivyo, but my dad ni ule mtu akisema anataka unyoe hivi, you will do what he wants. Sijui ni juu ya kukua in the leadership position for so long, sijajua ni kwa nini, lakini hii hairstyle but mimi ni ile passion ya music.
Na naonanga kuna baraka ambazo nimepata kwa sababu ya babangu, hata si kwa sababu ya vitu zenye mimi hufanya. Kwa hivyo pia watoto wengine furahini, mko katika familia za watoto za wachungaji, na pia watoto wachungaji tusiaibishe wazazi wetu. Wako huko wanajaribu kueleza watu vitu vyema na vitu vibaya. At least tuende kwa huo mwendo mwema, tusiaibishe wazazi wetu.
Ni sana sana ningetaka kuongea na wazazi wetu juu in one or another watanisikia.
Ningetaka kuwaambia wasikuwe so hard on us. Juu hiyo ministry is you being called by God. Hatujaitwa wote kwa familia, ni baba na mama ndio wanamtumikia Mungu kama pastors. So waache pia sisi tutafute our own path, sababu ni si rahisi. Mimi nimejua kupiga keyboard, nimejua kupiga drum sets, hizo instruments zote za kanisa, na sikujua kwa kutaka kwangu, ni lazima ungejua juu unaambiwa yule anayepiga keyboard asipokuja, nani anafai kumreplace as soon as possible? Ni wewe, sababu wewe ni mtoto, you're direct kwa huyo pastor.
Ili wawafurahishe wazazi wao, watoto hawa hawana budi ila tu kuwadhabiti, wasije wakavuruga uhusiano wa wazazi wao na waumini.
Kwa maoni yangu ni rebellion. Rebellion, kuna venye wazazi kuwa katika nyumba ya mtoto wa mchungaji lazima kukuwe kuna pressure. Kuna pressure obviously kwa sababu kuna vile mzazi anataka ukue.
Mimi na mandugu zangu tuliwekewa viwango vya juu sana, ya kwamba mtoto wa mchungaji anafaa kukaa hivi, mtoto wa mchungaji afai kufanya hivi.
Lakini ni katika jitihada za kuwa shwari ambapo uongo na chuki zinachipuka.
Utafuteni uso wake siku zote. Mstari wa 5 unasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Na kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakitafuta vitu mingi maishani, na hapa Daudi anasema ya kwamba tumtake Bwana kwa nguvu zetu zote, ya kwamba sisi tuwe tunampenda huyu Bwana kwa nguvu yetu yote.
Vijana hawa wanatamani kufuata njia zao, lakini wanaona kanisa na wazazi kama vizuizi.
Maanake
Juu up to now tunaongea na wewe, ndio nafanya degree, nafanya animal science, animal production, but hiyo ndio main course sababu ndio nimesomea, but mimi nataka kujiunga kwa music industry kabisa. Ndio maana hii hairstyle iko which yenye haifreshi wengi.
Pengine wale wachungaji ambao tunasikia hata huku mitaani ya kwamba wamefanya hivi na hivi, pengine haikuwa hamu yao kuweza kuwa wachungaji, lakini ni ile msukumo kutoka kwa wazazi.
Activities za kanisa zinafaa kuwa ni za kanisa na za nyumbani ni za nyumbani, sababu sisi kama watoto wa mapasta tuna lack privacy at all. Tuna lack privacy na hauna hiyo time, that personal relationship with your parents, sababu ever wako kanisani, they are busy.